Kwa miji na vijiji. Pia amenijalia neema ya kuhubiri hata mitandaoni. Ukitaka kutafuta mafundisho yangu kwa njia ya video, Jean Pierre Tikiko utaipata mtandaoni, YouTube, TikTok na Facebook na mitandao mingine utapata. Amen.
Amen.
Somo la jioni ya leo nasema sifa ni silaha yenye nguvu zidi ya maadui zetu. Sifa ni silaha yenye nguvu zidi ya maadui zetu. Unajua kuna watu ambao wanaomba, kuna watu ambao wanaimba lakini hawajawahi jua nini ambacho wanachoimba. Kuna watu wanasifu, kuna watu wanaabudu lakini hawajawahi jua wanaabudu nini.
Amen.
Ndio maana maabudu, ndio maana sifa nyingi zinakuwa kama za mazoea na zinakuwa hazina upako wala nguvu za Mungu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bila kupoteza muda, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 25 hadi 27, tunaweza kuwa wima kuheshimu neno la Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 16 mstari wa 25 hadi 27, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiza. Ghafula pakawa na tetemeko kuu juu ya nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vyao vyote vikalegezwa. Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguliwa, alifuta upanga wake akataka kujiua, akizani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Neno la Mungu. Amen.
Amen.
Sifa ni silaha yenye nguvu dhidi ya maadui zetu. Jambo la kwanza kabla sijaingia kwanza kwa somo, ni kuambie sifa ni nini. Unajua kuna watu wanaingia kwa sifa na maabudu na hawajawahi jua sifa na maabudu ni nini. Sifa na maabudu ni uwezo au tabia ya Mungu inayomtofautisha kinyume na mwanadamu na viumbe vingine. Niseme nini? Sifa ni uwezo au tabia inayomtofautisha Mungu na mwanadamu au kiumbe au kitu chochote. Hiyo ndiyo sifa.
Amen.
Ndio maana mchawi akitaka kukuloga au mchawi akitaka kukufunga, hawezi kufunga kabla hajasifu. Hawezi kufunga kabla hajacheza. Ndio maana kuna wale wamama ambao wamezoea zoea wamama wa mavilashi. Kuna wale ambao kwa niseme kwa mila ya Wafulero, kuna wale wanaitwa wandashunga ndaloga. Wale hawezi akaja akakuloga kabla hajacheza kwanza kwa mlango wako. Yesu atusaidie sana. Sasa sifa ni uwezo au tabia inayomtofautisha Mungu na mwanadamu au na kitu kingine. Ndio maana ukitaka kumwabudu Mungu lazima kwanza ujue uwezo wake na ujue tabia yake. Ndio ile ambayo unaambiwa kwamba sifa na maabudu inaponya magonjwa. So inaponya magonjwa namna gani? Wakati unatamka uwezo wa Mungu na wakati unatamka tabia ya Mungu, hapo magonjwa ukimbia, kwa sababu inajua ni nani ambao unayemtaja.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Sio hivi Wakristo wengi. Wakristo wengi wanaimba tu kawaida. Hawajui wanaimba nini, hawajui wanasifu nini, hawajui wanafanya nini, maana wako wako tu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndio sifa. So tusome kitabu cha Zaburi. Nitamani mtu achukue tu Biblia ili kwamba niingie kwa haraka haraka, maana nahitaji kutembea kwa haraka sana. Nitasoma kama andiko tu ngapi, maana nataka nikupeleke kwa andiko ili kwamba ujue nataka maanisha nini. Kitabu cha Zaburi 149. Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 6 hadi wa 8. 149 mstari wa 6 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Inasema hivi: sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali wa makali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na ghadhabu juu ya kabila za watu. Wafunge wafalme wao kwa minyororo na wakuu wao kwa pingu za chuma. Amen.
Amen.
Yesu tusaidie sana.
Amen.
Kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 6 anasema nini? Anasema ya kwamba sifa ni silaha yenye nguvu ambayo inafananishwa na upanga wenye makali kuwili. Na lengo la huu upanga ni kutawanya ulimwengu wa giza, ni kutawanya nguvu za maadui, ni kutawanya vifungo ambavyo vinavyowashikilia watu. So ukitaka kumsifu Mungu lazima kwanza ujue unasifu nani, na unapojua unasifu nani, hapo vifungo vya ulimwengu wa giza namna gani? Kwa sababu katikati ya sifa, mtu alipoinua sifa ambayo ni uwezo wa Mungu, ambayo ni tabia ya Mungu ipitayo akili na tabia zote za wanadamu au viumbe vyovyote, hapo kifungo hakikai. Ndio maana maandiko nasema kwa kitabu cha Matendo ya Mitume ya kwamba Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, wakasema kuomba peke yake haitoshi, acha tuanze kumsifu Mungu na kumwabudu. So walipoanza kumsifu na kumwabudu, hapo ndipo mahali ambapo vifungo na kamba, misingi na gereza ilitetemeka, na hapo ndipo wakapata nini?
Amen. Amen. Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Acha nikupatie kazi mbili tu za ibilisi, kazi mbili za adui ambazo hufanya ndani ya maisha yako.
Amen.
Na nikikupa hizi kazi mbili nitakwambia namna gani ambayo sifa inaweza kuzivunja. Kazi ya kwanza ya mwovu ibilisi ambayo anaifanya ndani ya maisha yako, huachilia roho za hofu na kukata tamaa. Roho za hofu na kukata tamaa. Huku hapa mtu wa Mungu, peut-être ushapitia madeception ya nguvu.
Amen.
Peut-être ushaomba vya mingi haupataki mahitaji. Peut-être unaona maisha yako, unaangalia mbele huoni msaada, unaangalia nyuma huoni msaada, unaangalia katikati huoni msaada. Ulitazamia uone msaada kwa mashangazi huoni, kwa baba huoni, kwa ndugu jamaa na marafiki huoni. Imefika wakati umekata tamaa. Adui anachokifanya anakuongezea nguvu ya hofu na nguvu ya kukata tamaa.
Tamaa.
Unasema hapa nakufa sasa. Unasema hapa ndio mwisho wangu. Unasema hapa siwezi endelea tena. Sasa sifa na maabudu, wakati uko na msifu Mungu na kumwabudu, jambo la kwanza ambalo sifa hufanya ndani ya maisha yako, huondoa kwanza ile hofu. Ndio maana Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, maombi yao ilikuwa wakijua ya kwamba kesho tunaenda kufa, kesho tunaenda angamia. Hofu na kukata tamaa ikawatawala. Lakini sifa ilipokuja ndani ya mioyo yao, hapo ndipo mahali ambapo wakasema enough is enough, anayestahili kuabudiwa ni Mungu peke yake.
Amen. Amen.
Na walipoanza kumwabudu Mungu akasema hakuna njia ambayo wana wangu wanaweza wakaniabudu katikati ya vifungo, lazima nishuke na niwafungue.
Amen. Amen.
Yesu tusaidie sana.
Amen.
Kazi ya muovu ni kupanda hofu na kukata tamaa. Usifikiri ya kwamba probleme yako yenye uko nayo itakuwa ya kudumu, ni ya muda. Kinachokufanya ile probleme ichelewe ni roho ya boga. Uko humu unaanza jishakia fasi yote kwenye unaanza peut-être unaweza kuwa maisha yako yote kwenye unaendaka haujawahi pata kibali. So inafika hatua hata nguvu ya kuomba kazi humo, unajua nikienda omba kazi wataniima, nikiingia kwenye mahusiano nitakataliwa, nikiomba kazi sitapata, nikiingia kwa msaada wa familia sitapewa. Hofu inakutawala na inafika mahali ambapo unakata tamaa, unafikiri ya kwamba ndio mwisho wako. We msifu Mungu afu uone nguvu za Mungu ambazo anazofanya ndani ya sifa na maabudu.
Amen. Amen. Amen.
Yesu atusaidie sana. Hii ndio silaha ya kwanza ambayo muovu huitumia kuwanyanyasa watu wengi.
Amen.
Alafu kitu cha pili ambacho muovu hukitumia, kazi ya pili, muovu hutumia roho za wachawi na washirikina kutaabisha maisha yako. Roho za wachawi na washirikina kutaabisha maisha yako. Inaweza kuwa siku ulizaliwa, mlozi mmoja tu wa familia yako kitofu yako hakuweza izika. Bali wazi alienda itupa muese, kumbe alibakiana nayo akaikausha. Na ile kuikausha peut-être ulala usiku akatoa nywele zako, akatoa sijui nguo zako, akakata kucha zako, au akachukua mate yako, au akachukua mchanga wa nyayo za miguu, akaenda akafunga pamoja na kitofu chako, alafu akaenda akaviweka. Sasa juu wewe ulikuwa mdogo hauchui, ujitoe mwa hiyo kifungo, iko nguvu. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Jambo la kwanza ambalo inabidi ujue, mchawi akitaka kukufunga huanza kwanza na mate. Mate. Huko mtu anaweza jiuliza, sikia, mlozi anaweza loga mate, kazi ya mate ni nini? Unajua kama mate ya mtu kupatikana na kuwa nguvu, lakini kuna wakati wanaweza kuja usiku wanakunyonga, kisha kila mko natema mate, wanaiprofite, wanafanya nini? Wanaichukua. Kazi ya ile mate ni nini? Usiwahi kuwa na uamuzi kwenye maisha yako.
Yaani we hauamuaki kitu kia maana, unashindwa kujitetea. Unashindwa kuamua njia gani ambayo unaweza itembelea kwamba upite upate matokeo yaliyo mema. Kwa hiyo mate yako anachukua ishara za kufunga uamuzi wako wote. Hauiwaki ufanye nini, hauiwaki uende wapi, hauiwaki ukuwe nani, hauiwaki utembee na nani, haukuwaki na maamuzi sahihi kwenye maisha yako. Ndio kazi ya mate. Kazi ya nyayo za miguu, anashika hatua zako zote za maisha, kila fasi kwenye utaendaka, ikuwe ni Ulaya, toujours utageuka kuwa maiwobo na hautatokaka pale paske alifungaka. So wakati uko na sifu Mungu na kumwabudu, ndio ile ambayo wanasema ya kwamba Paulo na Sila wakashangaa pingu zilizokuwa mikononi mwao na miguuni mwao na shingoni mwao zinaanza kufunguka zenyewe.
Amen. Amen.
Na maandiko yanasema ya kwamba wafungwa walikuwa wakiwasikia lakini hawakuwa wanawaelewa. Lakini jambo la kwanza ambalo Mungu alianza nalo, alianza kwanza na misingi ya gereza.
Amen.
Problemu yako yote uko nayo iko na misingi.
Amen.
Magonjwa uko nayo iko na misingi. Ukataliwa uko nayo ni misingi. Kila hali yenye unapitia leo iko na misingi. So wakati uko na sifu Mungu na kumwabudu, yeye anaanza kwanza na misingi ya ile probleme yako. Baada ya kuanza na misingi, anaingia kwa vifungo vinavyokufunga. Baada ya kufungua vifungo vyote, anakufungulia malango. Utashangaa umeingia hapo, umemsifu Mungu na kumwabudu, Mungu anakupandisha kwa level nyingine, unashangaa unajazwa, unashangaa yani ufungulivu kazi unayo. Zema unatoka hapo unashangaa ufungulivu unao. Unashangaa marelation imekuja.
Amen.
Unashangaa vilivyofungwa vile ulikuwa unatafuta miaka vinaanza onekana.
Amen. Amen.
Vimeonekana wapi?
Amen.
Kwa sifa na maabudu.
Amen.
So unaposhindwa kujua maana halisi ya sifa na maabudu, unaweza bakia distrait.
Amen.
Ndio maana wamingi wanakuja tu wanaimba, wanajua ni doctrine yetu.
Amen.
Tushamaliza kuimba, tuende nyumbani. Hakujua alikuja kwa ibada ya nani. Yeye alikuja, alijua tu ya kwamba amekuja aje kufurahisha kinywa na ameishia pale.
Amen.
Mwingine alikuja aje kufurahisha tu aonekane kama anaimbaka, hakujua nini yenye anaimbaka na hakujua nani aliye,
Mwita.
hakujua nani anayemwimbia.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Hii ni kazi ya pili.
Amen.
Sifa inavunja nguvu za uchawi na ushirikina. Nguvu zote ulizofungwa kwenye maisha yako, iwe ni territory ya uovu ambayo iliweka kambi juu ya maisha yako, wakasema hautaendaka, wakasema hautatokaka, katikati ya sifa. Unajua sifa ni maneno, sifa haiko kulalamika. So ukijua na msifu nani na kumwabudu, ndio pale mahali ambapo nikwambia uwezo wa Mungu na tabia yake unaiachilia kwenye kuimba, hapo ndipo anashuka na anakutendea. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nimalize na hiki kitu. Maana nimesema ya kwamba mimi nafundisha dakika 15, maana nahisi ya kwamba ulimwengu wa leo na mafundisho ya Kristo ni vitu viwili tofauti. Kamata hivi vitu viwili, yaani ni makosa mbili ambayo usiwahi fanya kwenye maisha yako, kwenye Ukristo wako, kwenye ujana wako, kwenye ulokole wako. Kosa mbili usiwahi fanya wakati unamsifu Mungu na kumwabudu. Kosa ya kwanza, usiwahi kumbuka mateso yako, na kosa ya pili, usiwahi kumbuka wapi ulikotoka. Huko kuko mtu jua anajua iko na shida yake, bakimwambia shimama tumsifu Mungu na kumwabudu, anaikala kukiti na anashirikia waimbaji. Kosa kubwa kabambi hii inaweza kufanywa angamii. Tuangalie andiko ya mwisho kabla tujaenda kwa andiko ya mwisho. Yes, andiko ya mwisho. Hapa kumekuwa kuna andiko mbili, kumbe nimepita. Yesu atusaidie sana. Kulikuwa kuna andiko mbili. Yule ambaye anaandika, kazi ya kwanza ya shetani ambayo anaifanya ndani ya maisha ya mtu ni kuleta roho za hofu na roho za kukata tamaa. Andika hii andiko, kitabu cha Isaya 61 mstari wa 3. Utajua kwa nini shetani analeta roho za hofu na kukata tamaa. Isaya, nisaidie kwa wale ambao hawana mahala pa kuandikia niwasomee. Isaya 61 mstari wa 3, tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Waagizia hao walio katika Zayuni wapewe taji ya maua badala ya maumivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Ina maana shetani anapokuletea roho nzito ndani mwako, andiko linakuagiza ya kwamba upewe vazi la sifa, sifa badala ya kuwa na roho nzito.
Ondoa roho nzito ambayo inayofunga maisha yako. Vaa vazi la sifa na umsifu Mungu, wewe uone kama hataondoa uzito kwenye maisha yako. Wengine wanamsifu Mungu wakiwa na roho nzito, vikwazo, manunguniko, shida, na inafanya wasifunguliwe na wanabaki hivyo. Hiyo ni andiko ya kwanza. Andiko ya pili ni kitabu cha Maombolezo wa pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura 20 mstari wa 12.